J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Mambo vipi?
Poa poa, inakuwaje kaka?
Majina ni nani?
Sasa kwa jina naitwa Faki Musa Kupela. Mimi ni mshabiki kindakindaki wa Da Young Africans.
Sawa sawa, wewe una nini cha kusema baada ya Young Africans kupoteza leo alama zake tatu?
Kikubwa zaidi sina cha ziada zaidi ya kushukuru, lakini na maumivu makubwa sana niliotoka nayo toka nyumbani kuacha shughuli zangu zote kuja kufuata timu yangu kuiangalia. Lakini kikubwa zaidi ninachokiomba kwa uongozi wangu, hasa hasa engineer, naomba unisikize kwa makini na uongozi kiujumla wa Da Young Africans. Yanga mashabiki wenu tunaumia sana kwa hichi kinachotokea kwa sasa hivi. Tunaomba pia muambie wachezaji maumivu makali tunayoyapitia mashabiki. Aziz Ki, Pacome, Chama, Musonda, nyinyi ndio nguzo katika timu yetu. Sisi tunakosa furaha sasa hivi. Leo hii mimi narudi nyumbani naenda kusema nini? Nimeacha shughuli zangu kwa sababu ya timu yangu. Ila kikubwa naomba dirisha dogo wafanye maboresho. Naamini Yanga itakuja kubadilika. Haya ni mapito ya muda mfupi, lakini maumivu sisi ni makali sana tunayoyapitia kwa kipindi hichi.
Wanasimba wanasema mnabidi mzoee, hata wao washapitia huko.
Kusema kuzoea kati ya sisi na Simba, Yanga na Simba, sisi tushapitia zaidi ya wao. Sisi tushapitisha sana bakuli kuliko wao. Na tumepata furaha sana kwa hapa katikati, na sasa hivi imetoka kama sadaka. Hii imetoka kama sadaka, ingawa ni mfululizo mara tatu pia tunafungwa, lakini hii klabu bingwa kama sadaka. Kikubwa tumombe Mungu tupambane zaidi, tushikamane, mashabiki wote wa Yanga tushikamane, tusivunjike moyo. Kikubwa tuhangaike na kupambana hapa na pale, tuhakikishe timu yetu inasogea. Msimamo wetu uko pale pale. Klabu bingwa tutafanya vizuri, lakini naomba sana engineer aboreshe.
Kocha amemwonaje kocha?
Kwa kocha siwezi kumjaji sana, kocha ni mpya. Kocha amekuta mfumo ule ule wa Gamondi alouacha, kwa hiyo siwezi kuzungumza sana upande wa kocha kwa sababu hata huko alipotoka yeye anajua mbinu zake. Kwa sasa hivi atabadilisha vitu vidogo vidogo, lakini lawama kwa sasa hivi kwa kocha hakuna. Mimi lawama zangu zote zipo kwa engineer, awarekebishe wachezaji. Hizi propaganda zinazotokea za hapa na pale kwamba wachezaji wanaenda kufanya starehe, wachezaji wanakula sana bata. Pia naomba uongozi wangu engineer, kama unanisikia, wasimamie sana wachezaji wanakula sana bata. Tunakutana nao, mimi dereva bajaji nimeacha kazi zangu za bajaji nimekuja kuangalia mpira. Mimi nishambeba sana Aucho, nishabeba sana kina Aziz Ki, madem zao nishabeba sana kuwapelekea Masaki kula bata huko. Ushaona? So moja wala mimi dereva bajaji, mimi naendesha boti, wananielewa, wananijua. Nishabeba sana. Mimi dereva bajaji na funguo yangu nao nimeificha hapa, unajua. Hii unaona hii funguo ya bajaji. Mimi nabeba sana mademu zao. Sasa hii mambo inakuwa sio kweli, sisi hatuwezi kuongea nao, ila nyinyi viongozi ndio muongee nao. Sisi tunaumia mashabiki. Wanakula sana bata kina Aziz Ki, kina Musonda, kina Aucho, bata nyingi. Aucho anabeba sana demu wake. Aucho deile tu, Aucho kina Musonda, Masaki huko ese, mnakula sana bata. Sisi tunaumia. Angalia hali ilo blaza, nakwambia ukweli. Hali ilobaki humo ndani. Sisi tulikuwa humo nje wachache.
Kuna watu.
Watu wamelala, ukienda humo unaona maajabu. Watu wamelala babu. Watu wana uchungu. Engineer, ione ina uichukue engineer. Wachezaji wanakula sana bata. Kweli tunaumia mashabiki. Mimi nimeacha kazi zangu, najua. Mimi dereva bajaji nakwambia nazunguka sehemu Dar es Salaam nzima uniambii kitu. Ila hichi kinachotokea, engineer tuonee huruma basi. Mashabiki zetu wote waliokuwepo hapa maumivu wanayopitia wamejaa humo ndani blaza. Da.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana blaza, maumivu sana.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town.
Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.